Yaani tunaenda kanisani kwa malengo ya kubarikiwa na Mungu tupate vitu vya duniani. Hiyo lengo si dhambi. Mwambie jirani si dhambi. Si dhambi, si kwamba ukiwa unalenga vile sasa ni dhambi. Lakini ni lengo mbaya kama unaenda kanisa. Wajua unaweza fanya kitu kizuri lakini si cha haki. Ni Mungu atembei sana na uzuri. Mungu anatembea sana na haki. You can do something good but not right. God desires righteousness, not only good things, but that a good thing that you do, let that thing be a right thing. Amen. Nasema amen. Sasa sijui kama injili ya wiki iliyopita imekatisha watu wengi kuingia leo, maana huwezi kuniambia ni mvua. Huwezi niambia ni mvua, maana ilikatisha kitambo. Na niliwaambia pia kwamba haya ninayoyafundisha ndiyo yanabeba uwezo wa kutupatia vitu vya hapa duniani. So kumbuka maandiko matakatifu, Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki amewachwa wala watoto wake wakiombaomba mkate. Sisi ambao tunamtafuta Mungu kila siku, tuko kanisani kila siku, lakini tuna viwango kwamba watoto wetu wanahangaika, wanaombaomba mkate. Malengo yetu ni yapi? Na kanisa hili ni la muda mchache sana tangu tuweke hapa, lakini mhubiri wa kanisa hili si wa muda mchache tangu nianze kuhubiri. Yaani hili si kanisa langu kwamba sasa ndio nimechipuka nimeanza kanisa. Mimi ni mzee wa kitambo. Nimekuweko katika uwanja wa Injili na nimefanya hiyo kazi kwa miji mingi na mataifa mengi. Sasa kuanza hapa si kubatisha, tunabatisha kwamba tumekosa la kufanya, sasa wacha pia tuanze. Wajua unaweza anza kitu kizuri lakini kwa nia mbaya. Ndio maana kuambia sasa moyo wangu nikiliza kanisa la Nigeria naona vile lilivyo, nasikiliza Ghana, nasikiliza South Africa, nasikiliza Kenya, nasikiliza America, nasikiliza basi moyo wangu unapelekwa kuambia watu kuondoa malengo yao katika masuala ya dunia hii na kuweka malengo yao katika masuala ya ufalme. Yes. Pale mhubiri wa pale anaona, ataona ni nini nafanya usipate kazi. Enda pale. Hiyo ni injili mbaya. Hiyo ni injili mbaya. Unajua kuna mimi nina miondoko mingi ya mavumbuzi haya maandiko ya kukusaidia pia kuinuka katika ufalme, lakini ninapenda sana nifanye hayo kwa misingi ambayo inakubalika na Mungu. Ndio sasa wewe ukifanikiwa katika hiyo misingi, iwe itakuwa ni baraka na faida kwako. Sitakuwa nimehubiri fake gospel. Nitakuwa nimehubiri the solid word of God, grounded in the word and supported by heaven. Okay? Kuna mitandao nafundisha vitu ambavyo ni vya asili, Na watu wanasikiza wananiambia, lakini dokta, mbona unaenda kwa detail nyingi? Si useme tu point 2 3 basi. Tuko busy, tunaenda kazi. Video ya 20 minutes ni ndefu, ongea vitu vya dakika 2 3. Hey. Sasa hiyo utafaulu wapi? Muulize mtu dakika 2 3 katika uwepo wa Mungu utafaulu wapi? Dakika 2 3. Hiyo kanisa wamehubiri sana, mechelewa, tumetoka kanisani saa 9. Uliingia saa ngapi? Ndio unalalamika ulitoka saa 9. Wewe uliingia saa ngapi? Na ni Jumapili tu. Hata Jumatano sikuoni. Hata ukisema ibada ya maombi ile ya waombaji Jumapili, Jumatatu hatukuoni. Jumapili tu peke yake unakuja uingie saa 5, saa 4:30. Ukitoka saa 8:30, tumekaa sana. Na ndio hivyo watu wako hivyo kwa mitandao pia. Apostle, unaongea muda mrefu, uko na point mzuri, lakini zikatishe. Leo tupatie 2, kesho tupatie kengine. Na wao sasa kupata vitu vya duniani si dhambi na wala si vibaya, lakini kwenda kuokoka ukiwa na malengo kwamba wacha niokoke nipate vitu vya duniani ni makosa. Wacha niende kwa ibada niombewe nipate kazi ni makosa. Wacha niingie kanisani niombewe biashara yangu iende mbele ni makosa. Kama hakuna mhubiri amekwambia, mimi nakwambia ni makosa, ni malengo mabaya. Yakobo anasema mnaomba lakini hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. The attitude. Nilikwambia nimefungua kanisa hapa, ni jambo nzuri, lakini kwa nini nimefungua? Ndio swali. Unaimba huo wimbo, unatoa albamu, sawa sawa. Umetoa albamu yako. Kwa nini umetoa? Utaona katika mtandao leo. Kusimama katika utakatifu peke yake, kijana ameshindwa, lakini ameshatoa albamu 5 za nyimbo za gospel. Lakini utakatifu, yani kusimama tu mwaka moja ameshindwa, hajawahi simama. Hata kufunga hawezi funga siku 3. Lakini nyimbo ameshatoa kama albamu kama nyimbo 5 ameshatoa. Kija kwa ibada kama hii anataka tumpe mic. Bwana asifiwe, niko na nyimbo zangu 2 pale. Nataka na hata kufunga siku 3 hawezi funga. Ulitoa nyimbo ni vizuri, lakini lengo ni gani? Kwa nini ulitoa? Sasa ndio maana niliwaambia waimbaji wengi hawa tuko nao, wengine ni watu wa biashara tu. Hii vitu vya kuwa na malengo mazuri katika misimamo ya kumwelekea Mungu vina faida pakubwa. Na faida yake ni kwamba utakapofanikiwa na vitu vya duniani hauwezi enda kando. Hauwezi. Lakini ukifanikiwa na haujawekwa, hujaandaliwa na misingi ya ufalme, you will mess up. Na utakuwa disgrace to the body of Christ. Utaleta aibu. Utaleta aibu. Ndio maana mnaona saa hii kuna watu wengi wameleta aibu. Wahubiri, waimbaji wakubwa wakubwa wameleta aibu. Unaweza pambana ukafunika, ufunike kabisa, lakini hapana. Unaweza leta aibu na ukageuka kabisa. Na ukasema mimi hapana.
Mimi najua niko sawa. Willy Paul, mwimbaji yule kijana yule Willy Paul alisimama kwa watu akawaambia ukweli, mimi si kwenda kwa Yesu ati nataka mambo ya kuimba, ati nataka Mungu. Mimi nilikuwa nataka pesa. Nani alisikia hiyo? Hakuna mtu alisikia hiyo. Huwa mko kwa hiyo uwanja mnasikizanga nini siasa? Mimi niko kwa hiyo laini kuwasikiza wahubiri na waimbaji vile wanaongea mambo yao. Willy Paul, nani amjua Willy Paul? Huyo anajulikana. Aliulizwa, mbona umerudi kwa dunia? Mbona wakanga nywele? Mbona waimba na hawa? Mbona umerudi huko? Akasema nilikuwa natafuta pesa. Nikaona huku kwa Yesu hakuna hata pesa ya maana. So nimeona nirudi kwa ulimwengu, nitapata pesa. Na kweli aliporudi, si anapata kweli? Si alipata breakthrough kubwa ya pesa, si kweli? Kinafsi yake iko salama. Sasa ndio nakwambia wale mnaotafuta Mungu, tusitafute kwa sababu tunataka pesa, tunataka mali, tunataka tununue nini, tuonekane. Tutafute kwa sababu tuna malengo ya kumpata Mungu, tuingie uzimani. Sasa ile lengo tukiitafuta, basi nataka nikuambie ukweli, yeye ndiyo mwaminifu peke yake. Atatimiliza neno lake litimie kwa wakati wake kwa maisha yetu. Yes. Iko maandiko inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya yote. Haya ni gani? Haya mambo ya mashamba, manyumba, magari, manguo mazuri, fashion za kisasa, maisha mema, mabungalo, haya yote yatafanya nini? It is connected to your package of seeking the Lord. Unaona sasa? Sasa nawaombea Mungu kwamba nikiwahubiria injili kali bado Jumapili muje. Maana hapo ndio uponyaji huko. Ukiona nimekanyaga ile raha unapenda sana, ndio nimechochea hapa nikisema hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Usitoroke. Hapo ushukuru Mungu amekuona. Ndio maana naongea hivyo. Mungu amekuona. Anataka upone. Ndio maana ananitumia hivyo. Maana mimi sikujui. Mimi nimesoma maandiko ninaanza kuongea tu. Sasa hiyo itakuponya. Hiyo itakuponya. Yesu anasema tafuteni kwanza, Mathayo 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Willy Paul anasema sikutaka mambo ya kuimba imba nini, nilitaka pesa. Kwa Yesu hakuna pesa ya maana. Tena anasema kwa Yesu kuna vitina vingi. Watu wana vita vingi, wana machuki, wana nini. Kule kwingine kuna raha, kuna amani. Christine Shusha amesimama saa hii anasema ile shida, sioni tofauti ya Diamond na mimi. Tuko sawa tu, Diamond akifanya hivi na mimi nifanye hivi, naona tuko sawa tu. Hii ni ufalme moja tu. Ni njia mbili tofauti lakini ufalme ni moja. Huyo ni Shisho. Kabla ya hapo, e Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, umepepeta kwenda. Lakini saa hii asema mbona haina shida, mbona sioni shida? Mbona sioni shida? Kama Diamond anasema unachukua unaweka tupo. Hata mimi nisimama hapo, unachukua unaweka pa, kifua tupu. We imagine hiyo kifua tupu hiyo na michorochoro ya nyoka na nini na nini kwa kifua.
Na misikio na vitu vingi nachukua naweka bubu bubu bubu. Alafu dada yetu Christine pia akapo kwamba mimi sioni shida hiyo, sioni shida na nguo nzuri za thamani za kumetameta. Mungu atusaidie. Wewe uone iko shida hapo, si kweli? Na tumechanganyikiwa wapi? Tumeachia wapi njia? Nani ametupoteza? Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, safari yangu na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja
Pamoja na wewe,
pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Naomba Yesu akushike mkono na tembee na wewe kwa milima, kwa mabonde, katika majaribu yote. Bwana awe nawe, akusaidie usirudi nyuma, usianguke, usirudi nyuma. Shika mkono wa mtu mwambie usirudi nyuma. Ya mwambie yeye, unamwambia ukiliangalia, mwangalie yeye, umwambie usirudi nyuma dada, usirudi nyuma ndugu. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Unajua kule nyuma kuna nini? Kwanza, kitu ya kwanza Biblia inasema anzae kulima na angalie nyuma hafai. Wangapi mmewahi kuanza kuokoka na mkaangalia nyuma? Hakuna. Tangu uokoke umeangalia tu mbele. Kuna wewe umeangalia nyuma. Na maandiko yanasema ukiangalia nyuma hufai. Sasa ulikuja ukafaaje tena? Ukaanza kuenda mbele tena. Haleluya. Maandiko yanasema hivyo. Si mimi nasema tena, ni Yesu mwenyewe alikuwa anajibu watu. Asema anzae kulima, he that plows, eh? Na anaangalia nyuma hafai. Wangapi mnajua historia ya Lutu? Lutu najua ni kanisa la leo na mke wake. Kanisa la leo na mke wake. Yeah. Lutu mke wake bwana alifanyika chumvi mpaka leo. Pila ya chumvi pale Middle East, na hiyo kitu iko mpaka leo. Alianza kuangalia nyuma, akabaki pila namna hiyo. Kakwama namna hiyo. Lutu akaondoka, akaletea Lutu shida. Maana hiyo ndio ilifanya Lutu akaenda mpaka wasichana wakamrepu. Maana mama yao alibaki kule. Wasichana wa Lutu wakamrepu. Kamwangalia baba yao akaona huyu vile mama hayuko na kuna mtu yeyote, hatuna watu wa kutuzalisha, wacha turepu huyu. Mawazo ikakuja kwao. Maandiko yanasema wakamnywesha kalala. Mkubwa akaenda akamrepu, wakamnywesha tena kalala, wa pili akaenda akamrepu. Ndio walikuwa wanarepu Lutu. Wewe mnasikia Lutu alilala na watoto wake, si yeye mwenyewe alikuwa anawatafuta, ni wasichana wake ndio walikuwa wanamrepu.
Wanamrape. Ndio ma mobile wakatokea pale. Ndio ule uzao wa Lutu ukawa umekatishwa kwa sababu ya incest. Hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu wameshafanya kitu inaitwa abomination. Kakatishwa pale. Kuangalia nyuma ni hatari bwana. Lutu aliangalia mbele tu, mke wake akaangalia nyuma. Shida iliyompata Adamu si kitu kingine, ni Hawa alifanya ushirika na nyoka. Mwangalie mke wako ni nani anaongea naye, anachati na nani? Siku hizi wako na simu za digital. Tampata ametulia mali kwa 1 hour kwa simu. Anafanya nini? Anaongea na nani? Mke wako. Ukiwa mke wa mtu hufai kuchati na mtu kwa simu asiye mume wako. Ningesikia ameni zaidi ya mke wangu tu pale, maana inatakana kuwa nyingi. Sasa wewe a wife of somebody unachati na mtu kwa simu, mwanamume ambaye si mume wako. How are you? Fine. I'm fine. How are you too? I'm also fine. How are you doing? I'm okay. Utauliza how are you? How are you? How are you mpaka maneno iishe. Utashindwa what next? Because hiyo huwa haina kitu ingine. Mama, una chat na mtu ambaye si mume wako. Una chat. Hey, hey, chat. Kila mwanaume ambaye una chat na yeye kwa simu ambaye si mume wako, mwanaume ambao una chat, kama si malengo yoyote ya kibiashara ama kitu fulani, kuchat tu, maneno itapotea. Utaanza kuingiwa na maneno mengine yenye utatuma. Hauruhusiwi kuchat kama wewe ni mke wa mtu. Mke wa mtu sema amen. Chat na mama wako tu. Kwa hao wengine piga simu, uliza swali, tuma message ya kuonyesha kitu fulani, jibu kitu fulani. Lakini ile kuchat tu, how are you? Fine, I'm also fine. How are you doing? I'm doing well. Na mnaendelea five, yani more than 3 words, 4 words. What are you talking about? 1 point. Hi. In fact, there is no need ya kusalimia mtu ambaye ameokoka hi. Wachana na hiyo. Sema bro, how are you? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ya, hii mambo ya hi ndio inaleta shida. Maana watu wa ulimwengu hi, waliookoka hi. Mwangalie jirani mwambie tuwe tofauti. Kwa miondoko yetu, maneno yetu, maneno yetu, maneno yetu yawe tofauti. Si ni kweli? Sijasema kwamba ni dhambi. Ukisema hi si dhambi. Najaribu tu kufundisha kwamba jaribu ku upgrade kutoka hapo. Una approach dada, ndugu ambaye ameokoka, unamwambia hi. Na watu wa kawaida wanasema hi. Sasa wewe songa viwango. Praise the Lord. How are you bro? Hi. Hi. Chai. Kienda mbele usiangalie nyuma. Kuna vitu vingi huku nyuma vya kukuita uangalie nyuma. Niangalie, niangalie. Niangalie. Navijua? Vinataka uangalie nyuma. Na ni hatari. Unajua ukiangalia nyuma utafananishwa vibaya sana na maandiko na itakuletea shida. Zaburi 11 mstari wa 3. Mwenye anapata Biblia aanze kusoma. Soma tu, si lazima uwe na mic. Tutasikia tu.
Yes.
It says, if the foundation are destroyed, what can the righteous do?
Amen. Kiswahili nani ako hapa? Hapa ni Mombasa. Wapendwa mnaonitazama, hapa ni Mombasa. Sasa watu ongee Kiswahili ili na wewe usikie, si ndio? Pwani. Kiswahili ndio nangoja. Oh, wote ni wazungu. Ikiwa misingi ya mwenye haki itaharibiwa ama itaharibika, mwenye haki atafanya nini? Daudi anauliza hiyo swali.